Kitu kingine nataka niambie baadhi ya kina mama, pia watoto wa kike, pia watoto wa kiume, pia kina baba. Ndugu zangu, haya mapenzi hamkuyaanza nyie wala hatukuyaanza sisi. Mapenzi yalianza toka zama za mitume. Kuna kitu nataka niwakumbushe baadhi ya watu. Kuna watu wana mtindo kwa sasa hivi, wana mtindo wakishaanza mapenzi wanaapishana. Wanapigana chale, wanachukua ile damu, I don't know, wananyonya, mwanaume ananyonya mwanamke, mwanamke ananyonya mwanaume. Wengine wanachukua loki ya kufuri, wanafungua loketi, wanaapizana, hawatuachana. Na wakiachana wadhurike. Ndugu zangu, mama lao na washauri, don't make it, that is a big mistake kwa maisha yako we mwanaume, pia we mwanamke. Sababu dalili za kiyama, mapenzi mengi yamekuwa emo na unafiki. Mapenzi mengi yamekuwa na pretend. People can pretend to love you guys and it doesn't love you. Sasa kwa hiyo mkiapizana, and then one day mna make mistake, mnasahau kama mlikuwa na kiapo. Ndugu zangu, Mungu asahau wala Mungu halali. Kwa hiyo ushauri wa mama lao, huyu mtindo wa kuapizana, sijui tuna huyu ananyonya damu ya mwenzio, anachukua damu ya mwenzio, anachukua sijui loki, sijui mnafanyaje, mnakwenda kutupa baharini. Ndugu zangu, ni shirki. Baadaye yanawakuta sasa, wakati mapenzi yamechuja, sababu mapenzi ya mwanzo ndugu zangu ni Titanic love love. Na yangelikuwa yanaendelea hivyo mapenzi ya mwanzo ndio tunaendeleana nayo kwenye ndoa, tungezikana baadhi yetu. Lakini leo tunaachana achana. Sababu gani? Yale mapenzi ya kwenye uchumba hayaendelei. Mkishafunga ndoa mambo yanachenji baadhi. Kuna watu kwa sasa wana hofu ya Mungu. Anaoa kwa ajili watu wamesema oe, anaolewa kwa ajili kakawia kuolewa. Sasa unakuta mapenzi ya leo mengi